Timu ya mauzo na ufundi ya Azam TV hii leo jioni inatarajia kuhitimisha operesheni yao ya nyumba kwa nyumba mkoani Lindi ambayo imefanyika kwa siku 4 na ikiwa na lengo la kufanya maboresho kwa wateja wake ambao wamebadilishiwa bure vifaa vyenye changamoto, mathalan madishi na visimbuzi, kama anavyotueleza mwenzetu Muhammad Nyaulingo.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha oparesheni ya kutoa huduma kwa wateja hapa mkoani Lindi, msimamizi wa mauzo kanda ya Pwani Maulid Mataja amesema malengo yamefikiwa kwa kiasi kikubwa mno kutokana na wateja wengi kuwa na changamoto kwenye madishi yao, hususani wale wanaoishi ukanda wa Pwani ambao madishi yao yameonekana kuathiriwa zaidi na chumvi. Kwa hivyo wengi wao wamefurahia huduma na kubadilishiwa madishi yao.
Watu waliojitokeza ni wengi sana kuliko vile ambavyo sisi tulitarajia. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Na kama nilivyozungumza hapo awali kwamba mikoa ya Lindi na Mtwara na wilaya ya Kilwa ni maeneo ambayo yamezungukwa na bahari. Kwa hiyo changamoto za madishi kupata kutu tumezikuta ni kubwa sana, na tumejitahidi kwa asilimia kubwa sana kuwasaidia kubadilisha na kuwawekea haya madishi yetu mapya ambayo yenyewe kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuhimili hali ya kutu na hali ya chumvi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumepata mwitikio mkubwa sana, na ndio maana naendelea kusema tunawashukuru sana wateja wetu wa Lindi, lakini pia Kilwa wameweza kuja kwa wingi kabisa kuja kujipatia huduma hizi ambazo Azam TV tumewaletea mtaani kwao.
Katika hatua nyingine, Mataja amewataka wamiliki wa vyombo vya moto kwa maana ya mabasi, lakini Costa pamoja na Haisi kuchangamkia fursa ya Safiri na Azam TV ili kuendelea kuwavutia wateja wao.
Napenda kuwakumbusha wale wamiliki wa vyombo vya usafiri kwa ukanda huu wa kusini, wanafahamu huduma yetu pendwa mpya ya Safiri na Azam TV sasa hivi inafanya vizuri sana. Wasiwakatili wateja wao kipindi wanapokuwa safarini wakapitwa na baadhi ya vipindi au zile mechi zao pendwa pindi ambapo timu zao zinachezwa. Tunawashauri wanapotuona tupo, wanaweza kusogea na wakaweza kupata utaratibu wa namna ambavyo mabasi yao yanaweza kuunganishwa na huduma ya Azam TV. Alafu pia wakaweza kufahamu ni namna gani hii burudani inaweza kupatikana katika mabasi yao na vyombo vyao vya usafiri kwa ujumla. Tunawakaribisha sana, lakini wasisite pia kutupigia namba zetu huduma kwa wateja, wataweza kupewa maelekezo namna gani tutawafikia ili waweze kuunganishwa na huduma hii. Tunawaomba wakazi wa Masasi pamoja na Mtwara, jitokezeni kwa wingi, tuje tuwaunganishie Azam Max, tuje tuwarekebishie visimbusi vyenu, lakini pia marekebisho ya dishi, marekebisho ya LNB pamoja na remote na adapter kwa ujumla, waweze kuendelea kupata burudani hii.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam News.